Naam.
Mbona uko hivi ndugu yangu?
Masaibu bwana.
Masaibu gani sasa?
Unavyoniona nikatoka kwako, nikakuta shemegi akiosha vyombo nje. Ile harakati ya kukuulizia wewe bana, akachukua maji akanimwagia.
Nusura amekumwagia maji ya vyombo.
Huyo huyo mke wako. Ya vyombo.
Hebu niambie, mna tatizo gani wewe na Nusura?
Mimi sina tatizo naye. Lakini la zaidi naomba ukishafika nyumbani ukimuuliza atakuelezea zaidi.
Mimi hapa sikatai, lakini akiwa amefanya kweli hivi utapata habari zangu.
Sawa ndugu yangu, kakanya mkeo.
Usinijibu kwa ukali bana, mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Sasa ndo ulikuwa unanitafuta, si ulikuwa unanitafuta
Mimi nilikuwa nataka tu nikuulize kitu kidogo. Nusura mjua?
Nusura?
Eh?
Sasa ndakosaje kumjua? Sina mjua. Nusura bibi yake Medi.
Naye Medi nani kwako? Sina ubaya wote ndugu yangu. Lakini mimi nilikuwa naja kukwambia kile unachokifanya si kitu fresh. Hata wewe mwenyewe unajua.
Sasa kama mtoto mwenyewe amejipiga, kwani mimi nimlazimisha?
Acha nikwambie kitu bro. Wewe best yangu. Huyo bwanake ni best yangu, unanielewa? Na kile unachokifanya wewe si kitu fresh. Hata wewe mwenyewe unajua.
Sasa wewe ngoja nikuulize, wewe mtu akijileta mwenyewe utakataa? Wewe utakataa?
Bro. Yule mwanaume mwenzio pale yuwagharamikia. Unanielewa? Yafanya shughuli apate mchongo ile bibi yake kang'are.
Ishu zangu na Nusura achana nazo. Na hizi taarifa mimi kija kuzipata na Medi tutakosana.
Mimi nishakuchunguza. Hao jamaa wengine huko mtaani washakuchunguza. Na Medi atajua sababu mimi sikuogopi.
Ah, sawa, ondoka. Ondoka. Ondoka.
Wacha nikwambie kitu kimoja bro.
Ah, nenda, hakuna cha kuniambia.
Wacha sikiza nikwambie kitu kimoja. Lakini siku zote inasemekana ukiona mwanaume anaringa na mali ya babake ama mamake. Na sasa ile atuheshimu sana sisi wanaume wenye wilbaro zetu.
Ah, nenda.
Na siku zote unastahili siku ile utakapofumaniwa wewe. Sawa? Ndipo utapojua biashara ya nguruwe ifanyike Maka wewe.
Nakujua wewe mnafiki wewe. Wewe mwenyewe hata una demu. Wewe unajua demu wewe?
Wewe una demu ama ni wanawake wa watu? Jisoishe kudumuna za kwako bro.
Mtu mwenyewe hata hujui kukatia. Yaani upo tu. Utaniambia vizuri wewe wajifanyaje? Nusura, Nusura.
Wewe Nusura. Nusura. Hebu toka hapo. Kulikuwa kunaendelea kitu gani hapa? Maana naona watu wamejazana wengi hapa.
Wala hata hakukuwa watu wengi, ni rafiki yako mbea Mangi ndo alikuwa hapa.
Ehe, kwanza hapo kwa Mangi ndio amenikumbusha. Nakutana na Mangi hapo chini na ameniambia wewe umemwagia maji. Na kiukweli nimemuona shati lake limeloa, yeye mwenyewe alikuwa na maji kichwani. Kuna shida gani wewe na Mangi?
Sasa ungemuuliza, si ndo amenifuata hapa, mimi niko vyombo vyangu mpaka kanifuata hapa na umbea wake.
Nusura, wewe endeleza hizi vitu vyako vidogo vidogo, uone kama mimi sivielewi, sivijui. Najua mambo mengi kuhusu. Nayo hapa kwangu.
Basi
Achana na kwangu sitaki.
Mwambie kijana wangu.
Salama kabisa.
Hali ya namna gani?
Niko poa.
Mbona umefunga mapema leo?
Leo kazi imekuwa mbaya bosi wangu.
Kazi imekuwa mbaya. Ufido amefika kweli?
Fido Bonge hajafika leo.
Ah! Yaani mimi nimempa pesa alafu kazi yangu hajafanya. Ufido nilikuwa nimempa kazi. Unaona ule ukuta pale ndani? Kuna mahali kulikuwa kumechafuka sana.
Kabisa.
Ndio nikampa pesa aje hapa apang'arishe.
Do.
Sasa kama hiyo kazi hajafanya, Fido basi.
huyo
Sasa bosi wangu naye utawezaje mpa pesa Bonge wakati unamuelewa kabisa yeye ni mlevi wa kupindukia? Eh? Sasa hivi unamwona venye kama ameharibika sasa hivi bwana. Angalia sasa.
Nilimwambia mimi, lakini aliitisha pesa za kwenda lipa nyumba, ndio maana nikampa hiyo deposit. Na kama hiyo kazi hajaifanya itabidi mimi nimkute mahali pale anakunywa. Sawa, wewe tutaonana kesho.
Ah, ni sawa sawa. Sasa wewe mzee naye utawezaje mpa pesa mtu mlevi kama yule bwana? Yaya sawa.
Wewe
We Chidi, niache mimi nitulie bana.
umekuja jikelia tu huko nyuma tayari. Kirahisi rahisi tutulie, kazi kupiga miayo tu.
Sasa ulikuwa unataka nifanyeje?
Ati ufanyeje? Huku kwetu matatizo. Yaani ukae ukijua huku kwetu asubuhi kuamka lazima uwe na shule ya kufanya. Kwanza jitayarishe, kesho tunaenda shambani wewe.
Sawa.
Basi kesho asubuhi buda anatoa majembe pale. Kwanza nikuulize, nani alikufanya kwanza utoke huko mjini uje mpaka huku kwetu?
Mimi kule kakaangu alinitoa. Akaniambia niende kwa mwenye mzigo. Na mwenye mzigo ni wewe. Nilikuwa nataka niende kwa nani mwingine?
Zile design nilikupa mbona hukuzimeza?
Hivyo wajisikia unavyoongea kwanza.
Sasa mbona sijisikie?
Naanzaje kumeza dawa wakati kitu tulienjoy sote? Naanzaje kumeza dawa?
Sasa wewe sikiza, ni hivi. Kesho asubuhi watu wanajipanga wanaenda shambani huko. Ulijifanya mbabe mbabe ukajileta mwenyewe. Kesho asubuhi buda atatoa majembe pale na tujipange tuende zetu shambani. Tukalime mpaka uchoke. Sasa waenda wapi?
Ah, sawa. Sasa umekuja nitoa hapa, ulikuwa unataka ndepi?
Mimi kukae hapo.
Ah, bwana twende huko.
Twende wapi? Ah, nenda wewe basi. Nenda kuniandama andama tu.
We Fido.
Tamalizana.
Fido.
Hiyo kila kitu ndamalizana.
We Fido. Wewe usiniletee mambo yako wewe.
Mambo gani? Mambo gani?
Yaani mimi nikupe pesa wewe uende ukalewe?
Pesa gani?
Yaani unaniuliza mimi pesa gani?
Ah.
Wakati ukija pale kwangu nikikupa pesa, yani sasa ndio unaniuliza kwa sababu watoka Mangweni.
Sasa ulinipa mwenyewe pesa.
Uona mchezo sana. Utanipa pesa ama utaniletea mchezo?
Ah.
Nilikupa ufanye kazi ama nilikupa pesa ukanywe pombe? Wewe Fido.
Umemaliza.
Wewe unataka nianze?
Ah, wewe usilinipa mwenyewe pesa.
Yaani nilikupa pesa mimi.
Achana mimi tafadhali.
Yaani nakupa pesa wewe uende ukalewe pesa yangu.
Achana mimi tafadhali. Achana mimi.
Uona mchezo sana. Wewe una mchezo.
Achana na mimi nakwambia.
Wacha mchezo na pesa yangu. Wewe unafikiri hili tumbo lako mchicha hili?
Hiyo
Mimi nakwambia nitalitoa upepo hilo.
wewe ulinipa pesa mwenyewe.
Yaani wewe kijana wewe, una mchezo wewe.
Alafu
Wewe unacheza na pesa ya watu. Yaani uchukue pesa uende ukanywe.
wewe tafadhali. Achana mimi.
Mimi nakwambia wewe.
Achana na mimi tafadhali, nitakufanya kitu.
Sawa. Wewe usifikirie ati hivyo ndio.
Nitakufanya kitu.
Pesa yangu haichezewi mimi. Wewe unafikiri hiyo pesa nilitafuta vipi wewe?
Bwana.
Sawa.
Sasa mbona niangalia hivyo sasa?
Sio ndo anishangaza, mbona umeniita huku kote?
Sasa mimi ilikuwa hapa wewe nikuweke njiani na wewe mwenyewe ulisema unapenda privacy. Sio ulisema unapenda privacy wewe?
Hata kama bwana, yaani ukiniangalia miadhi yangu kweli ni ya kuniita huku kwenye miba kweli.
Acha mambo yako bana, ni hivi. Sasa wananiambiaje kesho?
Kwanza umenifanya ninakumbuka. Nilipata habari kuna kademu fulani kamekuja pale kwenu na sikio likajaza mimba.
Ulisikia na nani?
Sasa kwa taarifa yako, sikuhitaji, achana na mimi.
Sikiza bana Kidawa, ni hivi. Hao watu wananiongelea ongelea ni watu ambao hawanipendi. Si unajua mimi Chidi. Chidi mimi. Yaani kuna watu hawanipendi kabisa yani.
Fanya hivi, mbona tulazimishe vitu? Yaani mimi najua ukweli wote kuhusu wewe, tena bado najiingiza ingiza kitu gani chenye natafuta? Chidi, tuheshimiane, mimi sikutaki. Sawa. Na sitaki tena kusumbuliwa. Yaani ukiniona yani nipite kama gari bovu. Sitaki tena kusikia stori zako.
Wewe daily unapenda kutupa mbao kabisa. Utakuja ujute.
Utakuja ujute.
Sitaki kufatwa fatwa, achana na mimi. Yaani mimi si klasi yako.
Sasa ndo atakuniuma.
Ikibidi.
Utajuta wewe. Utakuja ujute. Endelea kutupa mbao tu kila siku.